Sio kwamba anapitia yeye tu, yaani asichanganyikiwe kwa sababu ya changamoto. Yaani kibaya ni kwamba unavochanganyikiwa kwa sababu ya maisha ndo yanazidi kukuchanganya zaidi.
Mm.
Kwa hiyo cha msingi ni kutumia fursa zilizopo, fursa zinazokuzunguka, hakikisha unazitumia vizuri, lakini pia watu unaoambatana nao. Chagua watu wa kuambatana nao, watu ambao unajua kwa malengo yangu nilionayo, kwa vitu ambavyo nahitaji tunaweza kwenda pamoja.
Okay. Mm. Mm.
Kingine, shule tunasoma, lakini kwenye maisha tunajifunza.
Eti?
Shule tunasoma, lakini kwenye maisha tunajifunza.
Wow.
Mimi ukiniuliza, sikuwahi kusomea mambo ya ardhi hata kidogo. Sikuwahi kusomea tourism hata kidogo.
Mm.
Lakini I'm good kwenye tourism na kwenye masuala ya ardhi.
Mm.
Sasa hayo yote nimejifunza wapi? Nimejifunza huku mtaani kwenye maisha ya kawaida.
Kwenye maisha. Mm.
Lakini nisingekuwa tayari kujifunza, nisingevijua. Kwa hiyo point ya muhimu ni kwamba kuwa tayari kujifunza, kwa sababu kuna namna unavyotaka wewe upeleke maisha, lakini maisha saa ingine yanakupeleka yanavyotaka yenyewe.
Yeah. Kuwa tayari kujifunza.
Kuwa tayari kujifunza.
Wow.
Ina maana ukiwa tayari kujifunza, mambo mengine unaenda unajifeed kila siku. Kuwa tayari kujifunza maana yake tafuta ujuzi mpya au elimu mpya tofauti na kile ambacho ulishajifunza huko nyuma, ulishafundishwa huko shuleni.
Mm.
Kufanya kitu chochote kilichoko mbele yako.